Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nataka nizungumze neno moja. Sio kwamba kila kitu unatakiwa uscroll. Nisikilize kwa dakika moja. Yamkini kuna ujumbe ambao Mungu anatamani kuzungumza na wewe katika siku njema ya leo. Nataka nizungumze kuhusu kuomba kwa dakika moja tu. Ukisoma Marko 11, Injili ya Marko 11 na ule mstari wa 24, nao unasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukiomba jambo, mpendwa, usiwe na wasiwasi wowote. Amini kwamba yule uliyemuomba ni mkuu, anaweza, hakuna anachoshindwa. Na utoke na imani kwamba hiki nilichokiomba kinaenda kufanyika, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anajibu kwa wakati. Usiforce kulazimishwa kwamba kwa kuwa umeomba siku hiyo hiyo unataka kitokee siku hiyo hiyo. Hapana. Mungu anaangalia majira na nyakati, lakini pia Mungu anaangalia kile ulichokiomba. Yamkini ulichokiomba umekiomba kwa hali ya udogo, Mungu anakuandalia kilicho kikubwa zaidi. Mungu anaangalia kusudi la hicho kitu ambacho atakujalia litaleta impact gani katika maisha yako. Yamkini anaangalia akishakupa hicho kitu ulichokiomba, unaweza ukawa na kiburi na majivuno, mwisho wa siku ukamwacha. Kwa hiyo Mungu ataangalia na atakujibu kwa wakati wake. Kimsingi, ukiisha kuomba, amini ya kwamba unapokea. Amini ya kwamba kitu ulichokiomba kinaenda kufanyika. Amini ya kwamba kitu ulichokiomba kinaenda kutokea. Usikose imani na huyo Yesu Kristo. Usikose imani na huyo Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana wetu Yesu Kristo ni mwaminifu. Anatenda na anajibu kwa wakati wake. Lakini yote kwa yote, njoo kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ukiomba, yani uko na Yesu ndani yako, jambo kutendeka ni kwa urahisi sana. Yani mambo kufanyika ni kwa urahisi sana. Lakini kama uko nje ya Yesu, yani unatumikia miungu mingine, lakini ulipobanwa sana ukaenda ukamkimbilia, inaweza ikawa changamoto. Mkimbilie Yesu katika maisha yako, mtumikie Yesu katika maisha yako, na unapomuomba amini ya kwamba ulichokiomba kitafanyika. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Clinus. Kama umependezwa na video hii, unaweza ukashare, ukalike, ukacomment na ukaendelea.